Shwari.
Mzima?
Ni mzima.
Pole sana.
Asante.
Unasumbuliwa na tatizo gani?
Nimesumbuliwa tatizo la miguu, tumbo. Nilianzia nipo nyumbani mwaka juzi, miguu ikawa inawaka moto usiku silali, naamka nailoweka kwenye beseni la maji. Baadaye tunaenda hospitalini, tukaenda nikapewa huduma, nikawa nakunywa, likatokeza na tumbo, ikaanza kuwa linaniuma, ndio imebadilika ikawa mwaka jana hiyo. Nilivyoenda hivyo miaka jana huo, nikapewa hospitalini dawa nikawa nakunywa, naendelea kunywa. Baadaye akaenda kunipima daktari, akasema inatakiwa upate operesheni. Unaona, kwa baadaye katafuteni hela tuje tumpatie operesheni huyu mama. Basi tukaenda kuitafuta hiyo hela, ilivyopatikana tukafika kwa daktari, ule uvimbe tumboni ukakosekana, ikabidi ndo kupewa transfa kuja Dar es Salaam huku. Tumekuja tumeanza kutibiwa na mume wangu, nilivyotibiwa ananitibu ananitibu mpaka imefikia hela tumeishiwa. Sasa hivi hali mbaya. Karete karatasi zilizobaki za akiba ya
Madeni.
muangalie ya deni ya hela zipitishe. Unaona, mpaka sasa hivi dawa bado natumia. Unaona, tumbo bado linauma, kwa naenda kuchuja Kimara pale, kila siku naenda kunichuja tumbo hili, naniwekea mashine, wanachuja unatoka uchafu. Maana niliambiwa ndani kuna uchafu, ini limejaa mafuta, halafu na maji yamejaa na gesi. Kulingana na dawa nilizokuwa na kunywa, zingine zimesha niasiri. Ndio hivyo. Operesheni ikashindikana, uvimbe ukakosekana tumboni. Ikabidi nikaambiwa nenda Mwanza Bugando au Dar es Salaam. Ndo kuja huku.
Kwa hiyo ulisema iliweza kwa muda gani? Miezi mingapi? Miaka mingapi? Miwili?
Miaka 3 sasa hivi.
Mitatu.
Maana ulianza mwaka juzi mwishoni wa mwaka masika yani. Tusatwa tujakawia tukageuza tukaanza mwaka mpya. Ndo mwaka jana hiyo. Unaona, ndo nikawa nasumbuliwa hilo tatizo.
Tangu tumbo lianze kujaa lina muda gani?
Limeanza kujaa mwaka huu
Mwaka huu.
mwezi wa kwanza.
Kwa sasa hivi kama la miezi 7 kama inaenda 8 sasa.
Miezi 7.
Wanasema tumbo lina uchafu ambao limeweza kujaa mafuta pamoja na gesi.
Na gesi na maji.
Na maji.
Ndio maana naendaga pale wananipeleka hospitalini. Wanaenda kunichoa uchafu, wanaweka mashine, wanaingiza miguu kwenye beseni, wanatoa uchafu.
Na hiyo zoezi la kutoa uchafu huwa unafanya kwa muda gani yani?
Niliambiwa kwa wiki hata iwe mara 3. Sasa ile hela unaweza ukaenda kutoa labda mara 2, kama huna hela basi unakaa.
Na kutoa uchafu inagharimu kiasi gani?
20,000.
Kwa kila unavyoenda.
Kila ukienda 20,000, hela ya bajaji 20, inakuja kunibeba, maana uwezo wa kutembea hamna, si miguu imevimba. Ndo hivyo kama 40. Na zile dawa zimegharimu 800,000 kama na 90 sikosei, kulingana na uwezo. Akajipiga piga akatafuta mume wangu, ikapatikana 600,000 na hela kidogo, tukaenda kuchukua ile dawa, tukaanza kunywa. Kuna ingine imebaki, inatakiwa ndo nikalipiwe tena, nichukue nianze kunywa. Wasipokamua kifua kinajaa, kulala nashindwa, nalala nimekaa tu hivi wakati mwingine. Ndo hivyo.